Siha na Maumbile ikiletwa kwako na Equity Afia.
Ugonjwa wa tego ambao huleta malengelenge, yani herpes kwa kimombo, ni ugonjwa ambao huambukizwa kwa zinaa. Kulingana na wataalam, ugonjwa huu ni aina mbili, mmoja ukiwa unaathiri sehemu za uso na mwingine sehemu za siri.
Ugonjwa huu wa herpes kuna aina mbili. Kuna ile inaletwa na virusi vya herpes simplex type 1 na kuna ile inaletwa na herpes simplex type 2. Na hii virusi inapatikana katika umajimaji wa mwili ama bodily fluids. Kama hii ya herpes simplex type 1 kwa mdomo tunapata zinaweza patikana katika mate ama tule tuvidonda twenye tuko katika mdomo. Na huko kwa hii herpes simplex type 2 unapata kuna ule umajimaji huko katika njia ya uzazi.
Ugonjwa huu unaweza ukakaa mwilini kwa muda mrefu bila dalili zozote.
Hii ugonjwa unakaa ndani yako ya mwili, tumesema hauna matibabu, dawa tu zinasaidia kupunguza hiyo kuzaana. Kwa hivyo ile mzuri ni kuhakikisha kinga yako ya mwili iko sawa na pia kuhakikisha ya kwamba hauna vitu kama stress.
Hata hivyo, dalili zinapojitokeza, mgonjwa hupata uchungu mwingi.
Sehemu za siri ama ni maeneo ya mdomo na uso, mtu anasikia uchungu zaidi, unasikia kama kuchomeka chomeka, alafu kunaweza tokea tule turashe.
Aina mbili za ugonjwa huu huwa zinaambukizwa kwa njia tofauti kama daktari anavyoeleza.
Ile wakati watu wanajamiana kwa ukaribu, tuseme mate inatoka kutoka kwa mtu mwingine hadi kwa huyo mtu mwingine hana zile virusi, alafu imeangukia katika tuseme kwa mdomo, hiyo virusi inaweza enda kwa huyo mtu mwingine. Alafu kama hii ya herpes simplex type 2, wakati wanajamiana, unapata zile virusi zinaweza toka kutoka kwa sehemu ya siri ingia kwa hii sehemu ya siri, especially wanawake.
Na je, ni nani aliye kwenye hatari ya kupata ugonjwa huu wa herpes?
Sana sana tunapatanga watu, hii ugonjwa unapata wakati watu wamebalege ama baada ya kuwa katika puberty ambapo watu wameanza kushiriki katika ngono, na tunapata watu ambao wako na wapenzi wengi zaidi ama hawana uaminifu katika ndoa, ndio ile wakati inasababisha kupata mtu ambaye ako na zile virusi.
Kwa mama mjamzito aliye na ugonjwa huu, watoto anaowazaa huwa katika hatari ya kupata tego. Wanawake wajawazito wakitakiwa kufika katika vituo vya afya kuwakinga watoto wao kabla wazaliwe.
Kwa muda mwingine wakati wa delivery ama wakati anapozaa, yule ugonjwa, ile virusi vya herpes simplex virus zinaweza toka kutoka kwa hiyo sehemu ya siri ya mama imuaffect mtoto wake.
Herpes huwa inatambulika kupitia maabara, ila ugonjwa huu huwa na dalili za homa kabla ya makali yake kujitokeza zaidi.
Dalili ambazo zinakaa ni kama zile za homa, unasikia maumivu ya kichwa, unasikia joto kwa mwili, unasikia maumivu ya misuli, ya pamoja na hizo rashes, especially ile wakati ya kwanza wa kupata ile maumivu.
Ugonjwa wa tego hauna tiba, ila kuna njia za kuudhibiti.
Njia ya kujikinga ni kama hizo tumeongelelea za kuhakikisha ya kwamba unatumia ile wakati unashughulika katika hali ya kujamiana, una make sure unatumia mpira ya kondomu.
Ugonjwa huu ni hatari zaidi kwa wale wasio na kinga thabiti mwilini na huenda ukasababisha kifo.
Sana sana huu ugonjwa si ile ya kusababisha kifo, lakini wale ambao wako kwa hatari zaidi ya kupata maradhi makali ni wale ambao wako na kinga dhaifu.
Nikiripotia Siha na Maumbile, jina langu ni Martin Munene.
Siha na Maumbile imeletwa kwako na Equity Afia.